Maono, nakwambia hivi, utakwisha mwilini. Lazima ubadilishe mtindo wa maisha. Jua unakoenda kuna maono, kuna huduma, kuna kazi ya kufanya. Rusha jarife mbali, tupa ndoano mbali. Yaani mpaka natamani niingie kwenye akili za watu niwaeleze humo ndani. Ndani ya akili, niingie ndani, niongelee ndani ya akili. Sasa najiuliza kama mnanielewa au mnielewi. Watu wa Mungu. Narudia. Hivi mnanielewa au nasema hadithi? Mfano mimi hapa na miaka 36. Huko ninakwenda ukipiga, ukiongeza, ukitaka kufika 100 imebaki mingapi? Mtu ananiuliza kwani 100 utafika? Nimeuliza swali. Kutoka hapa mpaka 100 imebaki mingapi? 64, si ndio? Sasa hapa siombi maombi ya leo. Naomba kuona ule mwisho wangu ukishafika miaka 80, ukija kunisalimia unajaza nguvu za Mungu. Ukinisalimia tu tayari naenda na nguvu za Mungu. Utajua umekuja kunisalimia kwa nini. Na wanashangaa huyu mtu anaongea nini? Naomba maombi ya hazina ya kule niendako, nikiwa na kafimbo kangu na tu white, ukija kunisalimia tu unanena kwa lugha unaenda. Unisalimia unaenda mwenyewe. Sina muda wa kuanza kusema napiga mikono, sina piga mateke, sina power nafanya nini. No, sina nguvu hata kunyosha mkono. Ukija tu ukinisalimia unajaza nguvu za Mungu. Hivyo namwambia tu mchungaji mwenyeji, naomba unikalishe madhabahuni, wanisalimia wajaze nguvu za Mungu. Wakija kunisalimia wanajaza, wanaenda nyumbani. Ninaomba maombi ya hazina kutazamia huko niendako. Ndio maana watu wengi kwa sababu wanaona hapa hawana upisa wa kwenda kwenye maombi na kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu safari yao wanaona hapa walipo, hapa walipo, hapa tu, ugali, makande, mke, mme, mtoto, viatu, sijui gari, sijui shamba, sijui nini, visa ya kwenda Amerika na visa ya kwenda Isamilo kama hivyo, vitu vyote vile. Wale wanaangalia tu vitu vyao. Ndio maana hawana ile dhati ya kwenda mbele. Petro alionekana kwenye ulimwengu wa roho atakuwa kinara wa mitume. Sikiliza vizuri. Alionekana kwamba watakapokuwa wanaanza kuyumba baada ya tukio la Pentecost, yeye ndiye atasimama kuwaambia. Kwa hiyo Yesu akamwombea maombi ya hazina ili muda utakapofika Petro atasimama kwa ujasiri na aseme ndivyo ilivyo. Hata wazazi, huwezi kuzaa watoto unaweka chini kama tofali. Wa kwanza, wa pili, wa tano, wa 16. Alafu mtu anakuuliza umeokoka? Yes, rabobo shandalabo, nimeokoka. Ehe. Maombi gani umeombea hawa watoto? Hata sina muda wa kuombea. Afadhali warudishe tumboni waende mbinguni. Nakwambia tu kweli, wewe ni mzazi fake tena bandia. Soma habari za Ayubu. Alikuwa anawaombea mpaka anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Wakiwa wameenda chuo kikuu wanatoa sadaka madhabahuni. Watakatifu hao. Na imeandikwa wapi kwenye Biblia mtu afanye hivyo? Haikuandikwa. Wenye haki unafanya vitu ambavyo wanapewa na Mungu mwenyewe. Wafanye kwa sababu ya maisha ya watoto wao. Unakuta hata mzazi hana maombi ya hazina kwa ajili ya mtoto, atakuwa nani? Unataka iweje? Haleluya. Bwana Yesu. Hata kwa ajili ya ndoa inakuwaje? Mbele itakuwaje? Yaani umekaa tu haujui kuweka msingi wa hazina. Yesu aliona atayumba huyu, lakini katika ulimwengu wa roho ni mtu stadi atakayesaidia mitume wenzake. Akasema cha kumsaidia Petro sio kumpa pesa nyingi, ungeshangilia. Yes, yes. Kwa sababu unataka mtu akupe pesa ndio uitwe, ndio useme amekusaidia. Pesa isaidie mtu. Hazina za Mungu hazinunuliwi kwa fedha. Zina nguvu kuliko fedha. Kwa hivyo hazina ambayo Yesu aliona akampa Petro ni hazina ambayo huwezi kununua kwa pesa za IMF au Benki Kuu ya Dunia. Huwezi. Hiyo hazina inaitwa maombi. Akaiweka ramani. Petro, nimekuombea. Na ukisikia Yesu anasema alimuombea, ina maana hatamki maneno. Alikuwa akikesha mlima na akifika huko anasema naomba kwa ajili ya Petro. Bwana Yesu asifiwe. Nani amenielewa kufika? Nilikwambia ni pagumu. Ukielewa hii umetoka tena mzima mzima.
Shangaza. Eti watu wamekaa tu wanataka mambo ya mbele yaende tu yamenyooka. Hawajui kwamba kuna maombi ya hazina juu ya kila kitu. Nikiwa nimemaliza form 4, baba akaniambia sikupeleki chuoni kwa sababu umeokoka. Nikamuuliza kwani rohoni, lakini siwezi kumuuliza kwa kuongea. Yaani kuokoka ni dhambi? Basi kama ni dhambi, mimi nimetenda hii. Nitaendelea na hii dhambi kuitenda hata siku za mbele. Nikaenda kanisani. Wakati nipo kanisani nimeanza kufanya huduma ya maombi, Bwana aliniambia kitu kimoja tu wakati naomba. Akanishuhudia jinsi huduma yangu itakavyokuwa. Alafu nikiwa ninaomba nikaanza kumwambia Mungu, kuanzia sasa nataka unisaidie na unipeleke mpaka mipaka ya mwisho ya kweli inayohubiriwa kwenye Biblia. Haujanielewa. Mtu akutembeze mpaka kufikisha kwamba huu ni mpaka wa utakatifu, huu ni mpaka wa haki, huu ni mpaka wa utii, huu ni mpaka wa unyenyekevu, huu ni mpaka wa ndoa, huu ni mpaka sijui wa nini, huu ni mpaka wa kufunga na kuomba. Nikamwambia Mungu nipeleke huko wanakoenda wale wanahubiri kweli kwenye msingi wa ulimwengu wa roho, nipate kuwa na hazina hiyo, ili nitakapokwenda kutumika mimi nihubiri kweli isiyogoshiwa. Kitu hicho nilikiomba miaka imepita. Nataka nikuulize swali hapa, na wadanganya na hubiri kweli? Yapo maombi ya hazina. Wachungaji, ninyi ndio mna kazi, kwa sababu unaingia watu kanisani hawana sampuli hata za kuomba, hawana sampuli za kutaka Mungu, hawana sampuli za chochote, wanakuja tu kwenye ibada kuwakilisha, alafu wanaenda. Narudia, faida ya kwanza, maombi ya namna ile ni hazina. Yes. Siku zinakuja utaingia kwenye huduma, ufalme wa giza umekuja ukiwa kwenye mkutano wa Injili. Sawa? Umenielewa? Huwezi kuita Mungu ashuke apigane saa muda huo. Unatakiwa utumie maombi ya hazina ulionayo na ile nguvu uliyokusanya. Kama hujakusanya nguvu, wanakupiga unashuka madhabahu. Ni kwa sababu kuna wakati lazima uwe umeshaomba, alafu uende ukiwa na waka kama nuru. Samahani, hebu nisikilizeni wale ambao wako kwenye huduma wananielewa. Ndio maana shetani akitaka kumweza mchungaji, askofu, nabii au mtume, anamtandika kwenye eneo la kuomba. Akishamshinda, huyo ni mali yake. Amen. Hata ndoa ndio hivyo zinavyofanyika. Hata unasikia umesema kanisani ndoa zina vurugu mechi. Watu wa mataifa wanakunywa gongo na wanapendana mpaka siku ya kufa. Unajua ni kwa nini? Huku kanisani Mungu aliweka mbinu ya kuishi, lakini watakatifu hawataki kuishi. Hapana, msiseme amen. Mmenielewa ninachozungumzia? Yaani wao wanakuja alafu wanataka kuishi kama mataifa tena, wakati wamehamia ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wakiwa wanaomba na kuwa na maombi yanayofanana na vitu hivyo, utafika mahali ambapo hata shetani akija anakuta kuna uzio kwenye nyumba umezunguka kila kona, anashindwa kupita na kuingia. Faida ya maombi ya kina kabla ya huduma na kazi ya Mungu ni hazina ya maisha yako. Kwanza Zakaria, kuna mambo yanaweza kuharibika leo kwenye huduma na ukazungukwa na usiweze kuomba muda huo kwa sababu mapito ni makali. Sawa? Neema na itakayokusaidia ni yale maombi ya hazina uliwahi kuomba kabla ya muda ulionao. Unanielewa? Na yatakumbukwa kama ramani ya kukusaidia wewe. Wangapi mtaamua kwenda kuishi haya maisha nasema, haya maisha ya maombi? Kwa sababu tatizo, tuna desturi ya kuiga, tuna desturi ya kupuuza, tuna desturi ya kusema tunamjua Mungu, mambo yatanyooka. Ndio maana walokole wanaweza kuonekana watu ovyo kuliko watu wa mataifa. Ni kwa sababu kuwa mlokole na kuingia kanisani haijakusaidia. Lazima uziishi kanuni za ufalme huo. Usipoziishi hizo kanuni, huu ufalme utakuwa mgumu kwako mpaka utatamani kuhamia duniani. Na mnajua kuna wale waliosema na wokovu siutaki, narudi wapi? Duniani. Kwa sababu walipokuja huko hawakujua kuna namna ya kutekeleza kilichoandikwa.
Wangapi mna huzuni? Wangapi mnaona mnaelewa? Kuna mmoja analala, samahani. Nafikiri tulilala muda wa kutosha, si ndio? Naomba usisinzie maana tulilala muda wa kutosha. Au tukuongeze godoro kwenye bati juu upande ule, tukuweke kwenye septic tank. Ulale karibu na generator ili kuamshe usikilizie huko. Maana naona unalala. Na ni wawili tena. Haleluya. Kumbukeni haya. Hazina. Faida yake ni nini? Hazina. Unajua kuna siku utakuja kukumbuka tu. Hey, kumbe nilivyoomba wakati ule ilikuwa ni msaada kwangu. Nilikuwa nina shida. Kumbe ndio imefanya niwe hapa nilipo sasa. Najua mtasema ni kwa neema, lakini nikwambie ndani ya neema kuna maagizo. Yesu mwenyewe alisema ombeni bila kukoma. Na akasema tena, akasema hivi, sawa? Mkiomba muombe bila kukoma, lakini pia pasipo kukata tamaa, wala msizimie moyo katika swala la kuomba. Kwa nini alisema Yesu mwenyewe? Ni kwa sababu ndio taratibu zilizo ndani ya neema. Hebu niangalie, kuna watu hawajanielewa. Wanafikiri ukishaokoka ukaingia kwenye ufalme unaishi kwa neema hivyo hivyo. Yatakuzidi haya maisha, utatamani kurudi nje. Kwa sababu unakiuka sheria za ufalme. Ukienda jeshini kuna watu wanavaa kofia hawatoi kichwani. Unanielewa? Haitoki, ikitoka tu unafutwa kazi. Kuna vitengo ukifika, yani hata mkiwa wapi, kofia isitoke wapi? Ikitoka tu umepigwa. Sasa unakuja kwenye ufalme unasema ni kwa neema. Alafu hakuna juhudi kwenye swala la maombi. Umeishi tu unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni faida yako hiyo. Itakuwa ni hazina. Treasure. Sasa mfano yameharibika Tanzania. Unafika Kampala Bank, unapeleka kadi yako na stakabadhi zako, unasema kwenye benki niliweka bilioni 6, si ndio? Alafu wanakupa bilioni 6, unakuja Tanzania unawalisha mpaka ukoo mzima, kwa sababu wakati huo kuna njaa Tanzania. Nani amenielewa? Inaitwa hazina. Sasa kuna maombi unaomba leo itakusaidia miaka 60 ijayo. Kuna maombi unaomba leo yakusaidia miaka 10 ijayo. Na kuna wengine wanaomba mpaka wanaitengeneza siku ya kuondoka kwao duniani isiwe mbaya, iwe ni siku salama. Wapo wanaoomba hivyo. Najua wewe uombi, unasubiri kuondoka. Ondoka basi. Yaani hata nao unapoomba hautaki kutengeneza mpaka mwisho. Biblia inasema nini? Heri mwisho kuliko mwanzo. Kwa hivyo hata mwisho wa mtu huombewa. Haya, Jesus, hawaelewi na mama pastor, hawaelewi. Nimesemaje? Hata mwisho wa mtu huwa unaombewa. Kuna watu wanasema nimeona maono. Mimi niliomba na Bwana akaniambia, Victor, utamaliza vizuri. Akasema mwenyewe na akasema hutaikosa Yerusalemu mpya. Usinielewe vibaya. Wewe funuliwa nimekufa, umekufa wewe. Funuliwa chochote, lakini nilipoomba na kumtafuta Mungu, na siku moja nikiwa Soya, napiga magoti naomba juu ya kanisa la Mungu, naomba, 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 nalia, nalia sana. Nikasikia Mungu ananiambia kwamba mtumishi wangu, mtumishi wangu, usiogope, utamaliza vyema na utarejea nyumbani. Nikasikia kabisa utamaliza vyema na utarejea nyumbani. Haya ni maombi ya hazina ya kutengeneza mwisho wako. Mwisho wako. Sasa unaomba tu mambo eti unakesha kwenye maombi kuomba viatu vya kuvaa. Haya ndio maombi yako ya nguvu. Pumbavu wa kiroho. Kiatu niko Usagara, nenda kanunue. Hata mambo ya kipumbavu. Nimefunga siku 3 kati ya maombi unaomba suti, gauni. Niko nauliza, hiyo umekula mandazi ya kizamani au imekuwaje mpaka unaomba ujinga huu? Mungu nihurumie nivae kama wengine. Yaani hayo ndio maombi mtakatifu amekaza buti ile ya mwisho. Baba, kwa jina la Yesu, Baba mfalme, nihurumie. Rabo rabo bo bo bo. Wanaigiza pala zingine. Maana hapo sineni kwa lugha samani. Hapo sineni kwa lugha. Najaribu kufanya vitu vingine. Hizo sio lugha za Roho Mtakatifu samani. Sio kaelewa vibaya. Sawa sawa. Robo robo, hiyo sio lugha za Roho Mtakatifu. Hiyo ni robo sukari inasema maneno. Yes, niwaambie kweli. Sio ni robo sukari nimesema.
Hiyo sio lugha za Roho Mtakatifu. Robo robo, hiyo ni robo sukari inapima. Nisaidie Bwana na mimi nimalize kujenga nyumba kubwa. Umelia mpaka machozi ya mwisho, mpaka unatoka hapa umechirizi. Eti ulikuwa unaomba nini? Mpaka malaika wanauliza Mungu, usimfunge mapazia asiwe anafikisha haya maombi hapa. Maana tukimwangalia mpaka tunauliza, hivi haya ndio maombi naomba tu. Si uombe kuwa na mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Amina.
Yesu, marehemu Angela Chibalonza akasema, niwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Yote yaliyo faida kwangu nimeona bure. Na kaza mwendo, nimepigana imani. Niwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Nishike imani hii mpaka siku ile ya kuja kwa Bwana. Wote naomba mazito, maombi mazito yenye viwango. Wewe unaomba viatu vya black, vyeusi. Mbona mnanishangaa maombi yenu hayo? Nimekwenda mlimani siku 40, naomba mke. Siku 40 mke, 40 days. Pumbavu wa kila. Wamejaa tu hapo wazuri wa rohoni, una shida kupata. Unasema mpaka niende mlimani 40 days, Mungu anitokee kama mzuka. Oh, aseme sasa Mungu mimi nimekuja hawa hapa. Yaani unataka hayo. Bana kuombea safari yako ya hatima ya ufalme na utakapovuna nafsi kuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Hicho ndio kitu chenye tija. Ndio maana ninashinda hapa chenye tija. Tija sio John Paul, no.
Amina.
Hiyo tayari iko hapa. Shida nini? Naweka maombi ya hazina tu. Lakini maombi yangu hapa hata basi wataji wao nawaombeanga nyumbani, na nikiwaombea nyumbani nasema tu Baba kwa jina la Yesu nambariki, anaelewa. Mtoto naweka mkono, nimemaliza maombi yao.
Amina.
Nini? Kuna shukrani. Twende tumshukuru Mungu amefikisha miezi 6. Tunaweka madhabahu, tunamaliza kwa jina la Yesu, imechorwa hiyo. Tunaondoka hapa tayari. Nikija hapa ni Yesu, kanisa la Tanzania. Watu hawaelewi inasema nini mpaka hapo. Wananiangalia tunasema, sasa unasema nini? Wewe unaomba. Shati la kununua sokoni naomba. Pesa kwenye maombi, Mungu anipe mashati mengi, na mimi niwe navaa, na mimi niwe nachomeka, na mimi niwe kwenye ibada naonekana. Nani akuone? Hatuna haja na wewe.
Amina. Amina.
Na mimi nitokelezee, utokelezee kwenda wapi? Unaomba maombi ya watu wasiokuwa na ufahamu. Samahani. Nisikilize, Judy. Watu wanaomba hazina yao iwe ni siku za mwisho wamalize vizuri na wavune matunda kuingiza kwenye ufalme. Hayo ndio maombi ya watakatifu. Siku moja nilikuwa na shida ya kodi. Alafu mnajua kabisa. Alafu nikija kwenye maombi siwezi kuombea kodi. Naombea tu kanisa la Tanzania litubu na kurejea.
Amina.
Lakini Mungu alilipa hiyo kodi. Alitoa mlango nikalipa. Hata usiposema amen, mimi nakwambia ninachokiishi. Hapo najiuliza, hivi kumbe Mungu anataka tuombe mambo yenye tija, yenye msingi, yanayofanana ufalme wake. Omba maombi ya hazina.
Amen.
Wazazi, chukua watoto wako, omba maombi ya hazina.
Amen.
Taja mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho.
Amen.
Omba maombi ya nini? Ya hazina. Kuna wakati hutaweza kumwombea mtoto wako. Kuna wakati unafika tu unakuta huna uwezo wa kumwombea, na kuna vitu vimeingiliana, unasema mafaili yamechanganya, na unashindwa kabisa, nitamwombea saa ngapi? Hayupo mikononi mwako tena. Narudia, hayupo mikononi mwako, na huwezi kumsaidia kwa njia nyingine isipokuwa maombi uliyomwombea yatamsaidia.
Amina. Amen.
Okay, nataka niwape basi maombi ambayo aliombewa Samuel. Unajua Samuel yule nabii wa zamani, si mnanielewa?
Amen.
Samuel yule kuhani ambaye Mungu anasema hakuruhusu neno lake hata moja lidondoke wapi? Chini. Unajua maombi yaliyomsimamisha Samuel ni maombi ya mama yake.
Amina.
Narudia. Unafahamu Samuel mama yake alikuwa tasa. Unaelewa hivyo?
Amina.
Eh?
Amen.
Kabla hajamzaa alifanya nini? Hataki kuongea. Basi hata niongee peke yangu. Basi tuongee na Pastor Zakaria. Kabla hajamzaa alifanya nini?
Aliomba, si ndio? Na aliomba akiwa kitandani, ameweka kichwa karibu na kitanda. Nilikufundisha madhabahu ina nguvu kuliko nyumba ya kwako. Sawa sawa? Sawa? Ndio maana ukichukua fedha na kuwapa wadogo zako na ndugu zako haina faida kwako ila kufurahisha. Na usikose kufanya. Lakini ukichukua fedha ukaweka kwenye kazi ya Mungu ina faida hapa na ufalme wa milele. Oh, hawajanielewa, wanasema umeanza kuongea mambo ya pesa, basi niache. Usinihukumu katika hilo. Nirudi hapa. Akasema nimetaabika sana, nimeteseka sana mimi. Amenicheka mwenzangu, mimi sina mtoto. Mambo yangu yamekuwa ovyo. Mtaani inazungumzwa. Akaongea kila kitu, akaanza kuapa kwa Bwana na kusema maneno haya kwamba naomba Bwana unibariki na mimi pia. Unajua hata unapokwenda kwa Mungu jua namna ya kuomba. Unaweza kuomba akubariki akasema sikupi, lengo lako ni baya. Akasema sasa mimi nimekuja unibariki na mtoto, na usinipe wa kike aitwe Veronica, nipe wa kiume. Na mtoto atakayenipa wa kiume si wa kwangu tena, maana utakuwa unaendelea aibu yote. Ungeshangilia hapo, aibu yote, na umenirudishia heshima katika taifa. Sasa mtoto huyu nitakupelekea hekaluni awe kuhani wa kwako, mtumishi wako. Na unajua maneno hayo ni hazina ya Samuel. Naamini Samuel alizaliwa bila kujua atakuwa nani kabisa. Nataka nikufundishe kitu hiki. Na alianza kwenda hekaluni hakujua yeye ni nani, ila kwa sababu mama alimkabidhi madhabahuni na akasema huyu atakuwa Jesus Christ of Nazareth. Oh, Jesus. Naogopa. Naogopa maana watu hawaombi. Mimi nimeshaogopa. Hata naogopa kuendelea kusema. Watu hawaombi. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, chekechea, wa tano, wa sita, zinawekwa andikwa tu zinawekwa hapo. Na wako kanisani. Alafu unasikia kesho chango doa. Nimekwambia kitu. Ndio unasikia watoto wa watumishi wa Mungu wakorofi kuliko watu wote duniani. Shida ni nini? Nenda uulize pastor, anaomba watu wabarikiwe wapate pesa walete sadaka tu. Hiyo ndio anaomba tu. Hapana, hamtaki kusema amen. Okay, sawa basi niwache. Alipokuwa amezalia mtoto, wakati ameachishwa kunyonyeshwa, akawekwa wakfu kama watoto wengine. Na makuhani hao wa zamani. Baada ya kuwekwa wakfu, mtoto akabaki hekaluni. Kwa nini amebaki? Mama alisema nitamwacha huko. Na akaendelea kukua, akaendelea kukua. Na mtoto huyo kwa sababu ya maombi ya hazina yaliyoombwa. Kwa nini sijui kwa nini naenda kwenye maombi haya sana? Basi nafikiri kuna mtu Mungu anazungumza naye kwa leo. Kuna mtu Mungu anazungumza naye. Na vijana mnisikilize. Mkiwa wadogo hivi. Fanyeni haya mambo kazi. Maisha ya kesho usisubiri baba akupe shamba ufanikiwe. Usisubiri haya mambo. Hey, mtapigana mnagawana viwanja, mtapigana ngumi. Weka hazina katika ulimwengu usioonekana. Hebu nisikilize. Alipofika akakaa, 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 akaendelea kukua, akaendelea kukua. Na kwa sababu ya maombi ambayo mama aliyaomba na kufundisha kitu, mtoto huyo halikuwa akiwa hekaluni, hakai kwenye ua wa nje. Hebu nikulete kiroho unielewe. Alikuwa analala karibu na sanduku la agano. Jesus, Jesus. Maombi ya hazina ya mama. Nani amenielewa? Basi naomba nielewe. Nani amesoma kitabu hicho vizuri? Niulize Pastor Jesse. Umeshaona imeandikwa mahali kwamba Eli alimwambia alale karibu na sanduku la agano? Hakuambiwa na Eli aliyekuwepo hekaluni. Yeye maombi hayo ya hazina yalimpeleka. Wanasema nini? Yalimpeleka kwenye hatima inayomstahili. Kwa hivyo akawa analala karibu na nini? Sanduku la agano. Kwa hivyo Mungu akishuka akitaka kuongea na nchi anamkuta Samueli yuko hapo.
Amina.
Na Eli amevimba tumbo, mifupa imejaa, amekula nyama za hekaluni. Unajua kuna kula nyama za hekaluni? Yaani amejaa, amelala tu. Amechoka hapo. Samueli mwepesi amekaa karibu na sanduku la agano.
Amina.
Muda ulipofika, Mungu akaona Eli hastahili kuendelea kufanya kazi.
Amen.
Lakini tutampa nani? Maombi ya hazina yalisema huyu atakuwa kuhani Wa Mungu, tena mtoto mwaminifu. Tena anasema kabla ya kuzaliwa kwa Samueli, wanasema Mungu alitafuta kuhani mwaminifu, faithful, mtu ambaye ukimpa kazi hataiba hata shilingi 5. Unanielewa? Unajua kuna watu wameitwa na ni waaminifu, ni waaminifu kwenye pesa, ni waaminifu kwenye maisha yao, waaminifu kwa walichokihubiri, waaminifu katika wanachokiishi, waaminifu kwenye ndoa, waaminifu kwenye kuongea, wamejaa uaminifu kila kona, kila kitu. Hata ukimpa kazi unakuta ni mwaminifu katika kazi anayompa. Ni mwaminifu mpaka kwenye kazi za kawaida, za kuosha vyombo, kubeba maji, kuosha masufuria, kupika wali, uaminifu. Sikiliza. Samueli anasema alikuwa mwaminifu. Sasa Mungu aliposhuka akamwambia Samuel, nimemkataa Eli hata kuwa kuhani, nataka nikupe wewe kazi. Alafu ujumbe akapewa. Na kumbuka Eli ndiye kuhani wa wakati huo. Aliposikia sauti akashindwa kusema, akawa hana amani. Eli akamuuliza, wewe kijana, niambie tu Mungu amekuambia nini, wala usiogope, mimi sio mkatili, dikteta. Ukiniambia nitaelewa. Samueli akasema, Bwana, kweli Mungu ameniambia umekosa na umefanya moja mbili tatu nne tano, na amesema wewe hautakuwa kuhani, anakutoa na watoto wako watakufa. Akatoa unabii wote. Kumbuka kijana mdogo kama huyo anaongea na mzee mwenye ndevu za Kiisraeli. Unanielewa eh? Zimeshuka mpaka huko. Maombi ya hazina yanaweza kufanya uwe na ujasiri wa ajabu. Akamwambia kila kitu, alafu alipomaliza Eli hakumkatalia na kumkasirikia, alimwambia ni salama, hakuna shida. Na kuanzia hapo Eli akaanza kujiondoa, kuondoka. Alipoanza maandalizi hayo, Mungu akamuinua Samuel, alafu akawa kuhani. Na wanasema siku za Samuel, huyo ndio mtu aliyekuwa mwaminifu. Musa alikuwa mnyenyekevu kuliko wote. Ibrahim alikuwa mwaminifu katika nyumba yake na nyumba ya Mungu. Ukikuta habari za huyu ninayemzungumzia, naye alikuwa mwaminifu kwenye kazi ya ukuhani mpaka mwisho. Hata watoto wake walipokosea, yeye hakuwahi kukosea, sababu alikuwa mwaminifu katika kazi ya ukuhani. Hebu meza hiyo point, maombi ya hazina. Tunaimalizia. Meza tu hiyo point kwamba kuna maombi ya nini? Ya hazina. Na maombi ya hazina yalimsaidia Samuel. Sasa wengine hamkuombewa hata na wazazi. Alafu sasa hivi hata ninyi hamuombi. Hebu nikuulize swali. Wewe wazazi hawakukuombea maombi ya hazina, na wewe mwenyewe huombi, utaishia wapi? Usiseme tu jibu, toa. Toa jibu lako. Nisikilize. Utaishia wapi? Baba yako anakunywa pombe mpaka leo. Hakuwahi kukuombea na kukuweka wakfu hivi. Alafu wewe mwenyewe unakaa kanisani huombi. Wewe unajinyonga mwenyewe, unajifungia kamba. Siku moja nikamwambia baba yangu mzazi, Mr. Japhet Msere, nampenda sana yule mzee. Alinifundisha adabu na maadili. Huwa nikisema habari za wokovu wangu nasema pamoja na kuokoka mzee Japhet alinisaidia. Mimi nilikula bakora sana, huku nyuma kuna rangi ya bakora. Mpaka leo hazifutiki, mpaka ninakufa. Mpaka naondoka duniani zitakuwa zipo. Alinipiga bakora za kutosha. Akitaka nikae kwenye maadili mazuri na nidhamu. Kwa hiyo hata nikizungumzia kuokoka kwangu nasema pamoja na kuokoka kwangu aliwahi kunisaidia. Ningevuta bangi darasa la sita, ningevuta bangi mimi. Maana marafiki zangu walivuta bangi. Kwa hivyo ungeshangaa leo ni kichaa. Lakini baba akanitandika na akanihamisha shule, akanipeleka mbali. Unatoka huko umechoka, hata huwezi kumuona rafiki. Umechoka, unaingia kwenye vitabu, unalala, unaomba nyumbani. Nyumbani, kanisani, shuleni. Yaani ilikuwa ni ngumu mpaka namaliza nikae, mpaka Yesu akanidaka form 2 akanikamata. Lakini nakumbuka nidhamu ya mzee. Sasa nilikuwa nasema hivi. Lakini kuna kitu ambacho baba hakufanya. Mimi baba hakunitoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sawa sawa, hebu nirudi hapo. Kuna watu hawajanielewa. Baba yangu mzazi hakuwahi kunitoa sadaka kwa ajili ya kazi ya ufalme. Kwa nini? Kijana wa pekee kwenye familia, kikawaida miungu inataka urithi mambo yao. Sawa? Kwa hivyo isingeruhusiwa baba anitoe tena madhabahuni wakati yeye anatakiwa anirithishe mambo yake. Umenielewa? Zile mila nizifuate taratibu zake zilivyo kwenye ukoo, ilitakiwa niziishi. Sasa nilichokifanya kwa sababu hakufanya hilo kwenye maadili sawa, fimbo sawa, nidhamu sawa, hapo sawa. Ukija upande wa pili wa kiroho ilikuwa hajafanya na alifeli kabisa.